Basi, poteza basi, utawaumiza. Huyo anatoka huyo.
Ikiwa ni siku moja na saa kadhaa baada ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa nne katika soko la Kariakoo mjini Dar es Salaam, idadi ya waliofariki huenda imeongezeka kutoka watu watano na kufikia sita, huku zaidi ya watu 70 wakiwa tayari wameokolewa. Akizungumza na vyombo vya habari, Ileile Mavele ambaye ni mfanyabiashara na mwokoaji katika eneo hilo amesema majeruhi wengine wawili wameokolewa huku mtu mwingine mmoja akidhaniwa kufariki dunia. Ileile ameshukuru serikali na wafanyabiashara kuungana kwa pamoja katika kipindi hiki, huku akishauri serikali kuwa makini kuhusiana na vibali vya uhandisi. Kwa upande wake, katibu mkuu wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo, Riziki Nganga, amesema jengo hilo liliporomoka lilikuwa linatumiwa na watu zaidi ya 100, huku ikikadiriwa kulikuwa na idadi kubwa zaidi ya watu wakiwemo wafanyabiashara wakati linaporomoka mapema ya Jumamosi Novemba tariki 16. Hata hivyo, Ngaga amesema kwa sasa wameishauri serikali kubadilisha ramani ya soko hilo kuendana na matumizi ya sasa hivi katika kujenga majengo haya. Asma Serungwi ambaye ni mfanyabiashara wa Kariakoo anasema kwa sasa hali ya biashara sio nzuri kutokana na watu kuwa na huzuni na masikitiko makubwa kutokana na janga hilo, huku akiiomba serikali ijitahidi kuendelea kufanya uokoaji. Awali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ameendelea kuwashukuru kwa kuzidi kuwajuza Watanzania na kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, raia na wafanyabiashara wa soko hilo, huku akiwaomba watu wapuuze taarifa potofu zinazoenezwa na watu mitandaoni ya kwamba uokoaji huo ulisitishwa jana usiku.
Jana ilipita kwenye mitandao kwamba operation ya maokozi imesitishwa. Ukweli ni kwamba operation ya maokozi haijasitishwa. Jengo hili muda huu tunapoongea sasa hivi ni karibu saa 1 au saa 1 kasoro, kuna watu ambao tunawasiliana nao na ambao wako chini kwenye upande wa basement ambao tumekwisha wafikia kwa kuwapatia oxygen, kwa kuwapatia maji, kwa kuwapatia glucose, na tayari tumeendelea kuwa calm kwamba waendelee kuwa wastahimilivu tunapoendelea kutumia akili kubwa ili tusidhuru jengo zima na kuweza kuwadhuru wale wenzetu walioko pale chini. Kwa hiyo kwa kuwa tunaamini kabisa kwamba tumepata taarifa exactly wenzetu wachache wakizungumza na tayari wameendelea kuwa na ujasiri mkubwa mpaka sasa, tunaamini kwamba pengine Mungu ataendelea kutusaidia zaidi ili waweze kutoka na wao wakiwa hai. Baadhi ya wananchi wanasema mbona mnakwenda taratibu sana, labda inawezekana mkoa nje.
Mmoja wa manusura katika ajali hiyo aeleza tukio zima lilivyokuwa na hadi sasa hali yake ikoje.
Yaani mpaka nilipofikia nina hali nzuri, yaani nina hali nzuri sana. Yaani nilipofika na sasa nilivyo ni vitu viwili tofauti sana, na nimekaa kwa muda mchache, masaa machache tu hapa nimekaa, maana nilianzia na nilio Muhimbili wakanileta hapa. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana, hali nilionao ni hali nzuri, maana nilikotoka nilikopatia ajali mpaka nilipofika hapa ilikuwa ni hali mbaya sana, kwani nilikuwa sitegemei kuwa nitafika hapa, kwa sababu mwenzangu mwenyewe sielewi nani kama nani blaza wangu yupo au alishafariki, sielewi mpaka sasa hivi sina taarifa zozote, maana tulitoka kwenye tukio la ajali, maana sielewi. Yaani kwa jinsi mazingira nayoona hapa ni mazingira mazuri sana kwa upambanaji. Madaktari naona wanajitahidi kila njia, wanajitahidi sana.
Aidha, Chalamila amesema kwa sasa wataendelea na uokoaji huo hadi pale wataalamu watakaposema walibomoa jengo hilo au la, huku akiongezea kusema uokoaji unahitaji akili kubwa kuliko nguvu nyingi.